Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu.
Utukufu Bwana, tunakuheshimu, tunakubariki mchana wa leo, tunanyenyekea sana mbele zako Mungu wetu. Tuomba Bwana ukanene na maisha yetu kama yalivyo mausia yako Bwana, katika jina la Yesu. Moyo wangu Bwana na uweka wazi kwako mchana wa leo, ukanihudumia mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mtumishi wako ambao umemtuma mchana huu wa leo. Twaomba ya kwamba Bwana unaenda kumtumia katika jina la Yesu. Utukuzwe na upewe sifa Bwana. Wabariki hao wamama, hudumia mioyo yao katika jina la Yesu. Ninakupa utukufu wote na sifa. Asante mfalme mwema. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu twalibariki na kuliinua jina lako asubuhi ya leo. Twashukuru kwa kutupa neema na kibali ya kufika katika nyumba hii ambayo imeitanishwa na wewe, ili Bwana tusikie mausia yako. Kama wamama Bwana, tunapoketi chini ya miguu yako, tunaomba utufundishe mausia yako, tunaomba utufundishe njia zako, utufundishe Bwana makusudi yako katika jina la Yesu. Utukuzwe na upewe sifa Bwana. Naombea kila mama mchana wa leo ya kwamba atapokea kile ambacho unakusudia, atapokea kile ambacho umekitumana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mtumishi wako, namuombea mafuta mabichi anaposimama katika haya madhabahu. Bwana tunaomba ukamtumie, Bwana tunaomba ukampe ufunuo wa kimbingu kwa jina la Yesu. Tunamuombea mafuta mabichi, neema na kibali chako Bwana katika jina la Yesu. Utukuzwe na upewe sifa, maana hakuna kama wewe. Twakuja kinyume na kila nguvu za giza, kila aina ya sauti, kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaitiisha katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zote, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na kushukuru. Amen.
Jina langu ni Elizabeth Wangari Mbugua, nimeokoka na mpenda Yesu. Nashukuru Bwana amenisamehe dhambi na makosa na amenifanya mwana na mrithi wa ahadi zote za hapa duniani na kule mbinguni. Bwana asifiwe. So neno hili ninalolinena kwanza nimejihubiria ili kwamba nije niwapeni. Siku zote mimi huwa naambia Bwana nihudumie kwanza, mimi mwenyewe unifanyie kazi, ili baada ya hiyo kazi matokeo nifanye kazi yako. Bwana asifiwe. So nashukuru Mungu maana nilipopewa habari hii na neno la Mungu likaanguka ndani ya moyo wangu, nimekuwa siku kwa siku namwambia Bwana kwanza nihudumie, maana siku hii ya leo nataka kunena pamoja na wewe ya kwamba ni vizuri kujua nafasi yako wewe ukiwa mama. So nimekuwa nikimwambia Mungu, mimi kwanza Bwana nisaidie kujua nafasi yangu, maana ni hasara kubwa sana, ni hofu sana ya kwamba nitakuja nikuambie wewe jua nafasi yako, na mimi mwenyewe sijajifahamu, mimi mwenyewe sijatambua. Hiyo ni hasara. Bwana asifiwe. Na so nimekuwa nikimwambia Bwana, hata kama nimejua kiwango, lakini Bwana natamani kujua zaidi nafasi yangu kama mama, na si kujua tu, kuitekeleza vizuri, maana mwisho wa mambo yote nitapeleka hesabu. Bwana asifiwe. So hata na wewe mchana huu wa leo nataka uelewe na ufahamu kiini cha neno langu ni kwamba jua nafasi yako wewe ukiwa mama. Tutalisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo ama Genesis ni 3 na mstari wake wa 20.
Mwanzo hapo 3 mstari wake ni wa 20. Natumai uko pale. Biblia inasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Nirudie. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana alibariki neno lake. Neno hilo huwa linanibariki, ya kwamba katikati ya vitu ambavyo Mungu aliviumba, Bwana aliumba mtu spesheli, mtu wa thamani, na yeye ni mama. Bwana asifiwe. Maana katikati ya vitu vyote alivyoviumba, Biblia inasema ya kwamba Adamu akamuita jina Hawa, akisema ya kwamba huyu ndiye mama wa vitu vyote vilivyo hai. Mpendwa, mchana wa leo nataka ufahamu ya kwamba wewe ndiye mwanzilishi. Kuitwa mama, chochote kinachoonekana katika dunia hii, mwanzilishi ni wewe, ni mimi, ni huyo na yule mwingine aliye kule juu. Bwana asifiwe. Mwanzilishi wa chochote kilicho na uhai. Neno la Mungu lilikuwa likinibariki, sio watoto tu, chochote kilicho na uhai. Hii huduma ya mke wa mchungaji na pasta, kuna mambo mengi yanahitajika yapatikane, yaonekane. Mwanzilishi si pasta, si mzee wa kanisa, lakini mwanzilishi ni wewe uliye hapa siku hii ya leo. Utakapoelewa vile mpendwa, utafanya juhudi, utafanya bidii ya kujua ni nini hicho Bwana anataka kupitia mimi kizalike. Bwana asifiwe. Katika habari yetu ya kawaida, tunajua sisi ndio huwa tunabeba watoto. Na nilikuwa nikitafakari siri ya Mungu, maana ndiyo sayansi inasema mume ndiyo mwenye mbegu, lakini ukweli ni kwamba hiyo mbegu hawezangi kuibeba. Lakini Bwana alitafuta mtu mwenye uwezo, mtu mwenye nguvu, mtu aliyepewa hiyo neema. Hiyo inawekwa ndani yake na inatuzwa huko miezi 9, baadaye anatokelezea mtu. Mpendwa, sijui kwa nini huwa unajidharau, sijui kwa nini huwa unajidunisha. Jamani, Mungu aliona ya kwamba ndio ako nayo ni mbegu, ndio hiyo, ndio kizazi, lakini anayeweza kufanya hiyo kizazi kionekane na ijulikane huyu ni msichana, huyu ni mvulana, ni nani? Ni mimi. Bwana asifiwe. So kuna mambo mpendwa, nataka ufahamu siku hii ya leo ya kwamba kuna mambo hayawezi yakakamilika pasipokuwa na mama. Bwana asifiwe. Huyu kiongozi wa ibada amenifurahisha ya kwamba anakuanga Nakuru, lakini anaulizagwa kendo kina keha. Kwa nini hiyo nyumba haiwezi kamilika pasipokuwa na mama? So ni vizuri uliye hapa mchana wa leo, jua nafasi yako ya mama, ya kwamba wewe ndiye mwanzilishi wa kila kitu kilicho na uhai, si kenye kimekufa. Bwana asifiwe. Hicho kilicho na uhai, hicho kinachotenda mambo makubwa, hicho kinachomtukuza Mungu. Ukiangalia hii church, hata kana kwamba wazee wamefanya kazi kubwa, lakini urembo mwingi, hata kama sikuwahi hapa, urembo mwingi, uzuri mwingi wa hii kanisa ni nani alifanya? Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. So kuanzia siku hii ya leo, wacha kujidunisha tena, wacha Kujidharau, wacha kuonanga sasa wewe ni mtu haupendeki, haujulikani. Machoni pa Mungu una sehemu kubwa. Moyoni mwa Mungu una sehemu kubwa. Bwana aliona Adamu hakamiliki. Kuna mtu ambaye yeye ndiye anafaa asababishe uhai ukapatikana katika dunia. Umesikia hiyo? Wanyama walikuwa, miti ilikuwa, mambo mengine yaliyoumbwa, umwezi na jua ilikuwa, lakini Bwana alipoona hiyo dunia akaona, aha, bado kuna kitu ambacho hakijakamilika. Nitamuumba mama ili kupitia huyu mama chochote kilicho na uhai kipatikane. Mpendwa, hebu tafakari kwa maisha yako. Ni nini hicho ambacho Bwana anakusudia wewe ukilete haujakileta? Kuna mambo ambayo yanaharibika, kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, maana mama amekosa kujua nafasi yake. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Ni vizuri mchana huu wa leo jua nafasi yako, ya kwamba wewe ndio unabeba maono ya hawa watumishi. Bwana asifiwe. So mpendwa, kwa hiyo yako kidogo, unajua Mungu huwa ananifurahisha. Mungu huwa haitishagi yenye hauna. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu hadai uwezo wenye hauna. Huo uwezo ambao ameweka ndani mwako ndio utabeba mimba na uzae, na Bwana ajitwalie utukufu. Bwana asifiwe. So wewe ni mama, mama ambaye anabeba, aliye na vitu vyote vilivyo hai, yeye ndiye mwanzilishi. Bwana asifiwe. Hata wewe unajua mahali ulipo, kama haungekuja kwa hiyo maisha, huyo uliye naye hangeitwa baba. Si ndio kweli? Wewe the same thing. Kama ungeishi hivyo tu ukiwa msichana na uishi na miaka mingi na uendelee, ukose kupata kama mtu mmoja, ungeitwa mama fulani. Mpaka leo wangekuitanga Jerry Wanjiku Wambui. Lakini maana Mungu alisababisha kupitia wewe kukapatikana uhai mpaka ukabadilishiwa jina. Mpendwa, Bwana ana uwezo. Aliyekubadilishia jina ukaitwa Mama Koi, Mama Mary, Mama Esther, hata siku hii ya leo, maana bado anakudhamini, ana uwezo wa kukubadilishia jina, utoke katika kudharauliwa uingie katika kupendwa, utoke katika kutoweza uingie katika kuweza, utoke katika kushindwa, na sasa ujue ya kwamba mimi ni mama mwenye nguvu, na kupitia huyu Mungu ninayaweza yote. Si kiwango. Paulo anasema katika huyu Bwana ninayaweza, maana yeye ndiye anitiaye. Bwana asifiwe. Hii Matisi ibaki mwaka fulani tulikuwa na mama fulani, na mnapoona hii traso ya hii church ama hii tithe ya hii church ama hii siri ni fulani, si Bwana amekubadilishia jina? Bwana asifiwe. So wapendwa, tuna Mungu ambaye ana uwezo wa kutusaidia ili majina yetu yabadilishwe. Bwana asifiwe. Maana kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Sisi ndio tunaonaga tu haiwezekani, lakini kwa Mungu dictionary yake haina sehemu ya kutowezekana. Bwana asifiwe. So wewe andamana na hiyo dictionary ya Mungu. Ili kwamba hata uliyekuja mahali hapo ukiwa na matarajio fulani fulani ya kwamba leo Bwana, kwangu nimetoka vile kuko Bwana, maisha yenye ninapitia hata sijui kesho itakuwa namna gani. Siku ya leo amini Mungu aliyekubadilishia jina la kuwa mama fulani anaenda kukubadilishia hata hiyo hali ulionayo, ili uendelee kumtukuza Mungu. Bwana hajategemea mtu mwingine mwenye hayuko hapa. Kwa hivyo hata ninapoendelea usiseme ati mama fulani angekuwa hapa ndiye angekuwa anabarikiwa. Huyo Mungu amemwandalia yake. Bwana asifiwe. Wewe ndiye Siku hii ya leo ya kwamba Bwana akunenee ili hata baada ya kubadilishiwa jina na kuzaa hicho kilicho na uhai, Bwana akuneemeshe ili ukilee. Bwana asifiwe. Siku ya leo kama wale watoto wetu tuliopewa na Mungu, kama hatungewalea leo hii wangekuwa wamesonga hicho kiwango kingine. So chochote ambacho Mungu amekuwekea katika mikono yako, amekupea na uwezo wa kulea. Mimi nilipooleka nilikuwa very clean. Maana kwetu mimi sijalea watoto. Maana mimi nimekuwa ndio mkubwa, kuna wale ambao wamenifuata, lakini ile ufahamu wa kulea, maana nilikuwa shule na nini, so si kulea. Lakini ukweli ni kwamba Mungu aliponipa, katikati ya mimi kuwa mdogo, katikati ya mimi kuwa green, hiyo uwezo, hiyo neema ya kulea, gũtirĩ gakuire ke moko-inĩ makwa. Hakuna aliyekufa mikononi. Mpendwa, Bwana kile ambacho amekusaidia kukizaa, ana uwezo wa kukusaidia kukilea. Bwana asifiwe. Mtu ambaye Mungu ameleta maishani mwako, iwe ni mume, iwe ni mtoto, iwe hiyo ni kazi yako ambayo wewe uliizaa. Si hata kazi umeizaa. Si Bwana alikupea hekima, akakupa maarifa, akakuonesha hii site ukiweka hiki kinaweza kikanunuliwa na kikafanya mambo makubwa. Mungu amekupea hata neema ya kukilea. Bwana asifiwe. Mungu amekupa hekima, amekupa uwezo. Chochote ambacho Bwana amekuaminia, una uwezo wa kukilea, kifikie makusudi ya Mungu, kitimize malengo ya Mungu. Bwana asifiwe. So ni vizuri uliye mahali hapa, jua nafasi yako kama mama, ya kwamba mimi ndiye mwanzilishi. Chochote kinachohitajika kuonekana kwa macho ya wanadamu, Bwana ananiaminia mimi. Chochote kinachohitajika kwangu, ndio mume ana maono, lakini mimi ndiye Bwana amemleta katika maisha yake ili hayo maono yaonekane. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Lea maono ya kwako, lea maono ya watoto wako, lea maono ya kazi ya huyo ambaye ameletwa katika maisha yako akiwa jirani yako. Wakati mwingi tunasema ya kwamba hatuhubiri kwa maneno, tunahubiri kwa nini? Kwa matendo. Lea huyo ambaye Bwana amemleta kwa maisha yako, maana inaweza kuwa sababu ya yeye kumjua Mungu wako. Bwana asifiwe. Chochote Mungu ameleta katika maisha yako kupitia wewe, amekupea uwezo wa kuilea. Ifikie kusudi na itimize malengo ya sababu ya Mungu kuileta katika dunia. Bwana ainuliwe. Umeaminiwa na Mungu. Bwana hategemei mtu mwingine. Bwana anakutegemea wewe. Mungu alimtegemea Hawa, japo mwendoni mwa safari alisahau nafasi yake, lakini makusudi ya Mungu kutoka mwanzo ilikuwa aingie katika maisha ya Adamu na alete utofauti wa kile ambacho alikipata. Bwana asifiwe. Mungu amekuweka mahali ulipo. Naweza kuwa naongea na mjane, naweza kuwa naongea na simu, naweza kuwa naongea na yule mama aliye katika ndoa. Popote ambapo Mungu amekuweka, amekuaminia mahali hapo. Bwana asifiwe. Wewe ndiye Bwana anatazama. Katika kizazi hiki Bwana anataka kupitia wewe Mungu ajulikane. Kupitia wewe Bwana ajitwalie utukufu. Kupitia wewe wengi wajae katika hii kanisa. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama mama akijielewa. Maana pasta leo hii ukimwambia watu wenye anapatanaga nao kwa wiki ni wachache sana. Lakini mama, kutoka kwako ukimwaga maji, kutoka kwako ukiosha vyombo, kutoka kwako mpaka uende sokoni, unapatanaga na watu wangapi? Si ni wengi sana. Bwana asifiwe. So nataka kukuhimiza ya kwamba kuanzia sasa na kuendelea, ujue chochote ambacho Bwana atakileta karibu na wewe, ana kusudi. Wakati mwingine tumepewa hata watu wabaya, wengine ni majirani ambao unashindwa mpaka huyu Bwana alitoka wapi? Mchungaji wetu huwa anatueleza ya Maana sio wewe ulisema akuje, wengine ulimpata, mwingine akakupata. So Bwana akupe neema na amekupa. Si anasema hawezi akatujaribu na jaribu ambalo hatuwezi. Na baada ya hilo jaribu bado anaweza akatengeneza mlango. So alikupeleka hapo ili Mungu wako aonekane. Bwana asifiwe. Si wewe ni wa full gospel, injili kamili. Bwana alikupeleka hapo ili injili yako kamili ionekane. Bwana asifiwe. Si ulipata mpaka kibanda chako kimeondolewa, kimesogezwa kando, kingine kimewekwa sehemu yako. Bwana anataka hata wakati kama huo, kile ambacho kimezaliwa. Si unajua wakati huo ni nini kimezaliwa? Hapo na kile unaweza ukazaa wakati kama huo, si unajielewa? Unaweza ukazaa nini wakati ambapo umepata kibanda chako hakipo mahali ulikiwacha, ni cha mwingine. Zaa, zaa, zaa yale yatakayomletea utukufu. Bwana asifiwe. Zaa yale yatakayofanya siku hiyo kwa hiyo eneo lenu la soko waseme, jameni, kuokoka ni kwa Mama Njoki. Ukitaka kutafuta mashauri, jameni, fikia Mama Njoki. Lakini siku hiyo kusizalike kile ambacho kitaanza, mpaka mchungaji akiwa nyumbani anakuombea, wanaanza kuuliza, jameni, wokovu ni kama huu. Pastor Maina hii ndiye anahubiriaga wa mama. Hii kuna mambo mengine yanatupataga mabaya. Kuna siku pastor aliwahi ambia mshirika, ende ukatukanana kwa soko. Bwana asifiwe. So popote utakapokuwa, jua nafasi yako kama mama, ya kwamba wewe ndiye mwanzilishi wa mambo mazuri yaliyo na uhai, yanayoweza kumletea Mungu utukufu, yanayoweza kusababisha wengi wamjue Mungu. Na wokovu wako usidharauliwe, usitukanwe. Bwana asifiwe. Jua nafasi yako kama mama, ya kwamba wewe ndiye mzalishaji, wewe ndiye mwanzilishi wa yote yaliyo mazuri ambayo Bwana anahitaji yatoke kutupitia sisi. Hizi tumbo zetu zimebeba mengi. Bwana asifiwe. Mama ana uwezo mwingi. Mama ana uwezo mwingi. Na huo uwezo mwingi aliopewa, wewe ukiwa umeokoka, uwezo mwingi ambao umepewa, umepewa uzalishe yaliyo mema. Uendelee kusababisha huu utukufu wa Mungu uendelee kuwa na uzuri zaidi hata ya ule ambao uliupata. Bwana asifiwe. So huo uwezo wako ambao umepewa mwingi utumie kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Tusome Genesis 2 hapo 18. Mwanzo 2:18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hai, Bwana asifiwe. Bwana hakuwa amekosea akikuumba wewe kuwa mama. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana alipotazama vyote alivyokuwa ameumba, akaona bado mwanamume hajakamilika. Mwanamume bado ana upweke ndani mwake. Na Biblia ikasema ya kwamba nitamfanyia msaidizi atakayekuwa anafanana na yeye. Pointi yangu ya pili, mama, nataka ujue nafasi yako ya kwamba umeletwa katika maisha uwe msaidizi. Bwana asifiwe. A helper. Wakati mwingine tukaambiwa ya kwamba mtu anayeletwa kwa maisha ya mtu kuwa msaidizi, kuna mahitaji ambayo yanaonekana yanahitaji mtu mwingine awe ndiye atakaye yaleta. Bwana asifiwe. Msaidizi ni mtu ambaye huwa analeta msaada mahali ambapo panahitaji msaada. So Mungu amekuweka kwako. Mungu amekuweka katika kanisa hili. Mungu amekuweka katika mahali ambapo Kila siku na ndani ya moyo wako wewe ni msaidizi. Saidia mahali ambapo panahitaji kusaidiwa. Bwana asifiwe. Ukipata moyo ambao umelemewa, moyo ambao unakata tamaa, moyo ambao hauoni uzuri wowote katika hii dunia, msaidizi, sababisha hiyo moyo inuke, sababisha hiyo moyo ione bado kuna Mungu aliye na mawazo mazuri hata kipindi kama hicho. Huyu mama Hawa ninampenda, lakini hatari ambayo huwa ninaiona, nafasi yake ya kuwa msaidizi hakuitumia vizuri. Na wakati mwingi Bwana alikuwa akinifunza wakati fulani ya kwamba sisi wamama nafasi zetu za kuwa wasaidizi wakati mwingine huwa tunaingia kiwango cha kwamba hata tunakuwa sasa sisi ndio mabwana wa nyumba zetu. Mungu akikupea mume ambaye anakupeanga sikio, mama tufanyeje? Mama nimeenda nimepata hizi pesa, unaonaje? Jambo la kwanza unafaa umuulize kwanza, wewe ulikuwa unaonaje? Mpe that priority as the man of the house. Alafu baadaye kwa njia nzuri mwambie, na mimi pia nilikuwa ninaonelea hivi, ama hilo ambalo uko nalo ni nzuri. Maanake unaonaje Hawa wakati ambapo yeye mwenyewe, hivi ndivyo nature ya sisi wa mama, tuna wakati mwingi wa kutoka toka. Si hata leo si unajua hata ukitoka hapa si una mpango uko tu nayo mingi kabla ya jioni. That is our nature, na ni nzuri. Bwana asifiwe, ila tuitumie kwa njia nzuri. Maana Hawa alikuwa katika hiyo tu desturi ya mama hapa na pale, na akapatana na shetani. Ni juzi tu nimekuwa nikiambiwa ya kwamba wamama ni wazuri, lakini tunashawishagwa haraka, tunashawishika haraka. Kwa nini? Maana sisi huwa hatuwazi sana. Nikikuja nikwambie hii nguo ni mzuri, ile maneno ingine ya kuanza kujiuliza na gharama yake, na niko na pesa na watoto namna gani kwa wakati huu, na mzee si ni mzuri, hata si umeiona ni mzuri. Next step, ai, nitaipataje? Lakini mzee leo hii ukikuja umwambie hii ni nguo ni mzuri, anaanza kukumbuka hata rent sijalipa, hata school fees next month watoto wanarudi shule. Hey, hata jana nilikuwa nimeambiwa sijui nini imeisha kwa hiyo nyumba. Sio ndio hali ya wazee ama ni wangu tu? Bwana asifiwe. Lakini sisi wamama, first thing first, kuona tu imetosha. Kwanza nianze ndani ya moyo wangu nione, na ni mzuri. Hapo pengine mara nyingi huwa hatuwazi na kuwazua, lakini siku hizi maana neno la Mungu liko ndani mwetu. Bwana asifiwe. Linatusaidia kutoka kwa zile desturi zetu za ukawaida na zinatuinua kiwango kingine cha kuona priorities first. Bwana asifiwe. Ni nini cha kwanza? Sio ni wewe tu ya kwanza. Amen. Kuna fungu ya kwanza, fungu la 10. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Maana kuna kitu kipya Bwana amefanya ndani yetu. Si alisema Bwana amefanya jambo jipya, hata mke atamtuza mume. So kuna mambo Mungu amefanya upya ndani mwetu na ametuondolea zile tabia za mwanzo na zile tabia tulizozipata kwa mama zetu, na sisi tumefanyika kizazi kingine kipya kilicho na neno la wingi ndani ya mioyo yao, so hawatendi dhambi. Si nguo imefanya tumetenda dhambi wakati mwingine kwa manyumba, maana tumekosana kiwango ya kwamba ni nguo tu. Watu hawakuji chachi wakiwa na moyo ulio safi, maana jana hata hakulala. Bwana asifiwe. Lakini wakati neno la Mungu liliingia ndani ya mioyo yetu, limetufanya sasa sisi ni wamama tofauti. Ya kale yamepita, tumekuwa viumbe vipya. Bwana asifiwe. Siku hizi hata hatusumbuliwe na dunia vile iko, tunajua kila kitu na wakati wake. Bwana asifiwe. Najua leo Bwana asifiwe. Wewe ni msaidizi. Bwana ainuliwe. Saidia kanisa hili kuingia another level. Bwana asifiwe. Usikuwe wewe ndio mama siku zote unaturudishaga nyuma. Tunaishingi hapa tu na kesi sababu yako. Bwana asifiwe. Maana mama akijuana na Mungu kuna vitu ndani mwake mpaka ibadilike. Bwana asifiwe. Unajua kutukana kupo, lakini wewe uliye na Mungu ndani mwako, hiyo ni kando. Unajua kukosewa kupo, si ni kweli? Hata manyumbani si unakosewango, lakini mama aliye ndani ya huyu Mungu anajua mambo kama hayo hayana budi. Si ndio maandiko yanasema katika Luke 17:2, makwazo hayana budi kufanya nini? Kuja. Lakini hiyo si sababu ya wewe nisikuone church Sunday, ati maana ulikwazwa jana jioni. Mama anayejuana na Mungu anajua hata mtu anaitwa Hana alikuwa na shida. Jambo la kwanza alikuwa hana mtoto. Hiyo ndio ilikuwa big issue. Kando kando na hii maneno mengine ya Penina, big issue ilikuwa yeye hakuwa iitwa mama, lakini hiyo haikumzuia yeye kuteremka Shilo. So namna hii tulio wakati huu, tulipojuana na Mungu, kuna mambo ndani yetu iliondoka. Ati leo sijafanyiwa, ati sitakuja church. Ati pastor aliongea kwa madhabahu ni kama mimi alinikwasa. Yaani Roho wa Mungu akinena kwa madhabahu anakwasa watu. Wakati mwingine Yesu alinifurahisha. Wakati ambapo alikuwa ameulizwa, waliuliza Petro, na Yesu anatoanga dinari, yeye anatoanga ushuru. Na Yesu akasoma mawazo yao, akamwambia Petro, teremka kule chini ukapatane na samaki ya kwanza. Uwezo wa Mungu, ana vitu vyake hata kwa samaki. Na sijui nini hiyo inakusumbua. Yaani imagine hazina ya Mungu mpaka kwa samaki. Sijui hata wewe hazina zako, maana umejiconnect na Mungu, ziko tu. Bwana asifiwe. Wakati ukifika aziwaachilie, maana Mungu ndiye anajuanga mahitaji yetu, sio wewe. Wakati mwingine una mahitaji ambayo Mungu akiangalia kwa wakati huo anaona si hitaji, lakini siku ile moyo wa Mungu utakusudia kwamba hili ni hitaji ambalo linahitajika nisimame kwa ajili yake. Mpendwa, ni wakati wako Bwana atafika kuambia, beba godoro, songa mbele. Maana hitaji la miaka 38 limetosha. Siku hii nisimame na nisababishe mtu huyo asimame tena. Mpendwa, hitaji lako liko na Mungu, sio wewe. Si unakumbuka wana wa Israeli waliomba nyama? Bwana hakuwa amekusudia wape nyama kwa wakati huo. Bwana asifiwe. So wakati mwingine tunaomba Mungu mahitaji, na kwa wakati huo kwake moyoni hiyo si mahitaji. Tafuta kujua Bwana anataka nini na maisha yako. Hana alipojua ya kwamba siri yangu tu ni kuenda Shilo, nimtafute Mungu huko, hata kama priest Eli hata nielewa, hiyo hainisumbui. Mradi mimi natimiza kusudi la Mungu, niende. Maana kutoka mwanzo sheria ilikuwa tuheshimu hii siku ya Bwana, si ilikuwa hivyo? So mimi natimiza hiyo Shilo Sunday, Shilo kama ni Friday, huko sikosi. Haya mahitaji mengine Bwana ako nayo kwa wakati wake, atanishughulikia. Bwana asifiwe. Jua your position as a woman. Jua tu nafasi yako kama mama. Kuna mambo hayatakusumbua. Bwana asifiwe. Ati tule tunywe nini? Hiyo iko na Mungu. Si anasema sisi ni zaidi ya ndege. Anajua, anaelewa, hazina zake ziko everywhere. Anaweza tu akakosesha mtu usingizi kama mfalme Ahasuero amwambie, leo mpaka utimizie Mordekai haja yake. Bwana asifiwe. Anaweza akakosesha mtu fulani, maana yeye ndiye ana hazina yako.
Yako. Bwana anataka usaidie pasipokuwa na condition, kama vile tumefundishwa, pasipokuwa na kuangalia outcome. Outcome itakavyokuwa, hiyo sio yako, hiyo ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Fanya nafasi yako ya kuwa msaidizi. Songa. Ndio umesaidia mwaka moja, hata wa pili saidia. Ndio umesaidia na hakuna hata kitu moja umewahi kipokea, wewe endelea kusaidia. Ndio umesaidia na hakuna siku uliambiwa asante, wewe saidia. Kuna Mungu mbinguni anayesababisha tuinuliwe, atakuinuliwa. Anayesababisha tupate heshima, atasababisha uheshimiwe. Anayesababisha shukurani zitolewe, atasababisha wakupee shukurani. Mpendwa, wewe tembelea katika nafasi ya kuwa msaidizi. Bwana asifiwe. Haueleweki hata wakati unaposaidia, wewe saidia. Ni Mungu anasababishanga tueleweke, sio wewe. Wakati wa Mungu ukifika, watasimamisha mambo yote na waseme huyu ndiye ambaye mfalme anapenda kumuheshimisha. Siku hiyo walisimama tauni yote na kila mtu akataka kujua na nini inaendelea. Hamani akimtembeza Mordekai na kusema huyu. Mpendwa, kuna siku Mungu atasimamisha mambo. Nilikuwa nikishukuru mama mchungaji akihubiri habari ya huyo Mariamu, nampenda. Bwana asifiwe. Maana kile alichokifanya, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasema mahali popote injili itakapohubiriwa, jina la huyo mama litatajwa. Si leo tumelitaja? Bwana asifiwe. Mpendwa, fanya mambo. Imebakia nyakati za kufanya mambo yatakayofanya ukumbuke, yatakayofanya nchi isimame sababu yako. Wewe usisumbuke ni mpaka lini, usisumbuke mpaka leo hujawahi pewa kitu. Hiyo isikusumbue. Nafasi yako kama mama ya kuwa msaidizi, saidia. Bwana asifiwe. Mariamu huyo, maandiko yanasema ya kwamba yeye alitolewa pepo saba. Ndani ya maisha yake alikuwa na pepo saba. Hey, jamani, hizo ni nyingi. Lakini alipofanywa upya, mpaka maisha yake, utumishi wake ukafanywa upya. Biblia inasema ya kwamba katikati ya wamama wengi waliomhudumia Yesu na mali zao, Mariamu alikuwa mmoja wao. Kwa nini? Alipobadilishwa maisha yake, alipokutana na huyu Yesu, kuna mambo ndani mwake yaliondolewa na akajua nafasi yake. Mpendwa, mambo mingi ndani ya maisha yako ni wewe mpaka leo umejishikia, lakini Yesu alipokuja anasema tumefanyika kiumbe ya kale amefanya nini? So kuanzia sasa na kuendelea ni wakati wako wa kusikia ya kwamba Yesu yuko ndani mwangu, mimi nafuata kuyajua mapenzi yake ni yapi. Hayo mengine ana wakati kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Mtumikie, wewe ni msaidizi. Nimekuambia wa kuinua hii level ya hii huduma mpaka another level. Utasaidia kwa kuiombea, utasaidia kwa kutoa vitu vyako, utasaidia kwa kuwa mfano mzuri penye uko tu. Hata usiposimama huko sokoni uhubiri, hubiria hao ambao wako tu karibu na wewe. Kama uko kwa ploti ya watu 10, ukihubiria hao watu wote kwa matendo wakuja hii church, jamii, si umeisogeza another level? Bwana asifiwe. Hapo tu kwa hiyo kibanda yako unakaa kila siku mwaka mzima, jamii, sihubirie tu hapa, angalau tu mmoja amjue Mungu kupitia yeye. Wewe umlete hapa, pengine ndiye amengojewa, alete simiti tatu, kanisa hii isonge mahali pengine. Kuwa msaidizi wa sehemu ambayo Mungu amekuweka. Bwana asifiwe. Tia moyo mpendwa, tia tu moyo, usiwe kama huyu mama mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu huwa ninashangaa, yaani wakati mwingine huwa najiuliza mambo mengine na huwa sinajibu. Yaani ameishi na mume mwelekevu, mtu mcha Mungu, mtu aliyeepukana na maovu yake yote, lakini yeye hakuwahi badilika. Nilikuwa nikimwambia Bwana, nisiwe kati ya hao watu. Uko na mchungaji wa ajabu.
Katika hii nyumba kila siku nimefuatilia mafundisho yake jameni, na nimejua mna mtu wa ajabu. Ukae tu chini ya hii umbrella ya Pastor Maina na ukose kubadilika. Ai, ai, huyo hayuko hapa. Bwana asifiwe. Huyo hakukuja leo, acha tusiongee hiyo maneno. Mke wa Ayubu alikaa katikati ya mtu aliyekuwa na njia zote za Mungu na Mungu mkubwa, lakini wakati tabu zimekuja kwa maisha, anamwambia hata sasa utashikamana na huyu Mungu wako. Yaani hata tu neno nilikuwa nasema hata heri tu angenyamaza. Unajua kuna vitu zingine hata heri unyamaze, maana ukishaitoa haiwezi ikarudi. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ukisikia hata hauna neno la kuongea kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya huyo mume wako, kwa ajili ya huyo jirani ambaye kila siku anamwaga tu maji kwa mlango yako, nyamaza. Ambia Bwana, uliyenipea huyu una uwezo wa kubadilisha. Inua kiwango cha uvumilivu ndani yangu, maana pengine hiyo ndio unanitafutia, si ni hivyo? Si Bwana anataka tuwe na matunda ya Roho Mtakatifu. Tutaipataje pasipo wakati mwingine kupitia katika majaribu? Bwana asifiwe. Jua mapenzi ya Mungu hata wakati kama huo. Mama huyu anamwambia mume wake, kufuru Mungu ufe. Ai, si utie tu mtu moyo hata wakati ambapo unaona kabisa, hata ile wakati ambapo unaona ni kama hastahili kutiwa moyo, wewe endelea katika nafasi yako ya kuwa msaidizi, mtie moyo. Si wakati mwingine unaonaga kabisa huyu ndiye amekosea, kama sio hii yenye amefanya, hii haingempata. Hata wakati kama huo, wewe ndani mwako umebeba Yesu. Si Yesu alisema hata ile kama kautambi kenye kanatoa moshi kasifanye nini? Usizime. So hata kama amekuwa ni wakati anatoa moshi, wewe sababisha, tafuta njia ya kupepeta ili hiyo moto tena iwake, moshi ishi. Maana nafasi yetu kama wamama, sisi ni wasaidizi. Na ajabu ni kwamba huyo mke wa Ayubu uliwahi kusikia mahali pengine? Hofu yangu ilikuwa ni hiyo. Kumbe tusiposimama katika nafasi zetu tunaweza tukasahaulika. Hiyo ni hofu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie ili tusimame katika nafasi zetu na siku zote katika maisha yetu tutajwe. Kutoka 1 kuanzia hapo 15, Biblia inasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba zao. Bwana alibariki neno lake. Maandiko yanasema kulitokea wamama ambao walikuwa wamama tofauti, wamama waliojua nafasi zao. Maandiko yanawaita ya kwamba waliitwa wazalisha, Shifra na mwingine aliitwa Pua. Na kukatokea katika nchi hiyo wakati huo mfalme ambaye alikuwa hamjui Yusufu, na alipoona jinsi wana wa Israeli wanakuwa wanaongezeka, akawa na hofu ya kwamba watu hawa wanaweza wakaongezeka na watuzidi sisi. So Tokea vita wanaweza wakatuangamiza. Na mfalme akajua ya kwamba wale ambao wanaweza wakatusaidia ili kwamba kizazi hiki kisiongezeke ni hawa wazalishaji. Mpendwa, hata shetani anajuaga nafasi yako. Bwana asifiwe. Yaani imagine mfalme katikati ya mawazo na mipango na makusudi ya kuangamiza kizazi cha Mungu anatumia mumama. Oh. Wakati mwingine Bishop akatueleza ya kwamba hatari kubwa huwa inapatikana wakati ambapo wamama wanaharibika, maana hakuna kiwango cha uovu ambayo mama hawezi akapanga na akafanya. Mpendwa, hiyo sabuni haipo katikati yetu. Bwana asifiwe. Maana sisi tumefanywa upya na huyu Mungu. Sio sisi tunaishi, lakini ni Mungu anaishi ndani mwetu. So hatuwezi tukafuata tamaa, akili, mawazo yetu, lakini tunafuata kile ambacho Mungu anasema katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba hawa wazalishi, Shifra pamoja na Pua, jambo la kwanza wao walimcha Mungu. Mpendwa, natamani katika maisha tunayoishi tuwe wamama ambao wanamcha Mungu, maana hawataogopa hali na amri za wafalme, hawataogopa jinsi ambavyo mambo yanafanyika, hawataogopa kile kinaweza kikatokea, lakini ndani ya moyo wao wanamjua Mungu wao, wanamfahamu Mungu wao, wanaelewa kile ambacho Mungu anaweza akafanya na wanazingatia hicho. Maandiko yanasema ya kwamba mfalme akaambia hawa wazalishi ya kwamba mtakapokuwa mkizalisha, mtakapoona mtoto wa kiume amepatikana, maana tulisema hiyo ndiyo mbegu, si ni hivyo? Mtakapoona mbegu imepatikana ile ambayo itaendelea kuongeza kizazi, huyo mfinye muue. Biblia inasema ya kwamba wamama hawa walimcha Mungu, hivyo walimuogopa. Walipomwogopa Mungu wakajua Bwana kutoka mwanzo alikiri ya kwamba usiue. So sisi hatutakuwa sababu ya kufanya kinyume na amri za Mungu. Mpendwa, jua amri za Mungu katika maisha yako. Jua kile ambacho Bwana amekuaminia kufanya. Jua kile laini zako kama wamama ni zipi. Usishikane pamoja na shetani kutekeleza uharibifu. Bwana asifiwe. Usishikamane na uovu. Wakati ambapo umeona uovu umetokea kwa njia hii, kuwa sababu ya kuendea njia hii na kusimama katika pengo na kumwambia Bwana, na hii ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kuwa mama ambaye anamtafuta Mungu hata wakati ya uovu, maana Mungu huwa anasikia na Mungu huwa anatenda. Maandiko yanasema wamama hawa walivyokuwa wacha Mungu, wakati ambapo waliambiwa waue hawakuua, na mfalme akashinda. Kwa nini wamama hawa bado ninasikia watoto waume wamezaliwa na bado wanaishi? Akawafikia wale wamama akawauliza ilikuwaje? Niliwaeleza ya kwamba mtakapoona mtoto ni mwanamume muue. Hai, hawa wamama wananifurahisha. Walikuwa na hekima ya kiajabu, hekima ya kiungu, si hekima ya kimwanadamu. Bwana asifiwe. Maana wanamwambia mfalme, hai, hawa wamama ni wamama unique, ni wamama tofauti, sio kama wamama wetu wa Kimisri. Mpendwa, sisi tulio kizazi cha Mungu, sisi ni watu tofauti. Kabla uovu haujatujia, Bwana anakuanga ametudharau. Yaani Bwana anakuanga ametuokoa, Bwana anakuanga ametuficha na ametuweka panapo nafasi ili tuendelee kumtumikia. So sijui ni nini hiyo ambayo inaleta hofu katika maisha yako. Jiweke katika nafasi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ndiye aliye na nguvu za kukuokoa. Mungu ndiye aliye na uwezo wa kukuepusha. Mungu ndiye aliye na uwezo wa kusababisha hata mfalme aone kile kilicho ndani mwako. Si aliona nyakati Wazalisha hao walisimama, waliaminiwa na Mungu, maana walikuwa wacha Mungu, ili kwamba watimize kusudi la Mungu, maana Bwana alikuwa amesema kutoka mwanzo ya kwamba kizazi cha wana wa Israeli ni wabarikiwa. Amen. So hakuna mpango wa ibilisi ambao ungekuja kinyume na kile Mungu alikuwa amepanga. Mpendwa, usiwe sababu ya ibilisi kutimiza kusudi lake. Jua njia ambazo shetani huwa anapitia. Wamama hao walijua hapa ambapo mfalme anatupitishia tunaingia katika kumkosea Mungu, lakini maana hofu ya Mungu iko ndani mwetu, hatutafanya uovu huu tumkosee Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simama katika nafasi ya Mungu, na yeye Mungu siku zote atasimama pamoja nao. Wamama hawa hawakuuawa, na faida walioipata, Biblia inasema ya kwamba Mungu akawasimamishia nyumba zao. Ninaona mama baada ya mkutano huu, kutokana na yale ambayo Bwana amekusaidia kuyatenda na yale ambayo utaendelea kuyatenda, Bwana anaenda kukusimamishia nyumba yako. Bwana asifiwe. Kilio hicho ambacho umelia kwa siku nyingi, kudharauliwa kule ambako umedharauliwa kwa siku nyingi, Bwana anaenda kufikisha mwisho, maana Mungu anaendelea kukuthibitisha, Mungu anaendelea kukusimamisha, na kupitia wewe Bwana atajitwalia utukufu. Nashukuru maana kusudi la Mungu ya kwamba watoto wanaume waendelee kuishi bado litimie. Kusudi la Mungu kwa maisha yako, kile Mungu amekuaminia wewe kwa msaada na kwa uwezo wa Mungu kitatimia. Maana Biblia inasema kutoka hapo mfalme alikasirika mpaka akasema sasa watoto wote wauawe. Lakini ashukuriwe Mungu. Hapo chini ukisoma kutoka hiyo ya pili ukiendelea, bado kuna mama mwingine, mama ya Musa. Mama tofauti. Bwana asifiwe. Aliyeendeleza kusudi la Mungu. Alipomzaa Musa bado alijua ya kwamba kusudi la Mungu bado litatimia. Nitasababisha kuunda kisafina na nikiweke lami mzuri. Hivyo ndivyo hekima. Nilikuambia mama ana uwezo mwingi. Hebu angalia huyo mama, katikati ya yeye kuwa na mume, katikati kuwa na marafiki wengine, lakini uwezo ambao Mungu alikuwa ameweka ndani mwake ulizalisha wokovu wa mtoto wake, na Mwokozi wa wana wa Israeli akapatikana kupitia mama. Wewe ndiye mwanzilishi wa chochote kilicho na uhai katika maisha yako. Bwana asifiwe. Umebeba Mwokozi katika tumbo lako. Ni vizuri kumlinda, ni vizuri kumsaidia, ni vizuri kuwa mzalishaji atakayemwogopa Mungu, ili kusudi na kile ambacho kiko ndani mwako kwa kupitia msaada wa Mungu kikaweza kutimia. Musa alipatikana katikati ya yote ambayo yalikuwa yamekusudiwa maovu. Musa wa maisha yako atapatikana. Haijalishi yale unapitia, haijalishi mazingira yale uko, lakini mradi utasimama katika nafasi yako, Musa atazaliwa na atatimiza makusudi aliyokusudiwa kutoka mwanzo. Bwana asifiwe. Hawa wamama walikuwa wamama wa ajabu, walimcha Mungu, so hawakukubali kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini walitimiza kile ambacho Bwana alikuwa amekusudia, na Mungu akaweza kuwasimamishia nyumba zao. Nisome katika Samueli wa kwanza 25. Samueli, nimekwambia ni Samueli wa kwanza 25. Utasoma kuanzia 2 uendelee mpaka mwisho. Utapata mama mwingine tofauti, mama aliyejua nafasi yake, anaitwa Abigaili. Biblia inasema ya kwamba mama huyu alikuwa mzuri kwa uso, mtu mwenye akili njema, lakini hatari ni kwamba alikuwa amepata mume aliyekuwa anaitwa Nabali, kama vile jina lake.
Mama katika nafasi yake. Mpendwa, mama, utakapojua nafasi yako, kile ambacho unapitia, kile ambacho kitakuja kwa maisha yako, bado hakitakuzuia kusimama katika nafasi yako. Jambo la kwanza ambalo unahitajika kufahamu ni kujua yale ambayo yanakuzunguka. Eh? Maana ukishajua kile ambacho kinakuzunguka utajua kukihandle. Eh? Si mke huyu alijua mume wake. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Daudi alituma wafanyikazi kwa huyu mume ili kwamba awape chakula, na mume huyu kwa ajili ya hiyo tabia yake ya upumbavu, hata wakati huo bado alitoa maneno maovu, alimkashifu Daudi, anamuuliza wewe ni nani? Daudi ni nani? Mtoto ya Yese ni nani? Hiyo ni sawa. Huyu mama maana alijua kile ambacho kilikuwa kimemzunguka. Wakati ambapo mtumishi mmoja alimfikia na kumwambia jinsi ambavyo mambo yaliendelea, huyo mama hakubakia hapo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alitafuta mikate 100 ya bisi, akatafuta kondoo mzuri, akatafuta viriba vya divai, akaandaa vizuri. Sema vizuri. Vizuri. Hii ndio uwezo ambao tumepewa kama kina mama. Tuna uwezo wa kufanya mambo mzuri. Mama yeyote akipenda kufanya mambo, hakuna kitu hawezi. Leo hii mama akikusudia ya kwamba hii floor ya hii church tutaweka, hai inawekwa. Bwana asifiwe. Leo hii mama akikusudia ya kwamba kwake atapata ile TV kubwa kuliko hii, hai, maana uwezo alionao, ana uwezo mpaka wa kusababisha pesa ambazo ziko kwa mzee zikuja na zinunue TV. Na hii tu ni kwamba akijielewa yeye ni nani, maana haibi, hashurutishi, halazimishi. Bwana asifiwe. Mama huyu hakulazimisha mambo. Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe, maana vitu alikuwa navyo tayari, hakuwa anaenda kuomba. Bwana asifiwe. Ni vitu alichukua akaandaa, baadaye akachukua mtumishi wake akamwambia twende tukamlaki huyu mfalme. Maanake Daudi alikuwa amesema ya kwamba kuanzia sasa anaenda kuangamiza nyumba yake. So huyu mama angesimama aangalie ati maana ni mzee aliyesababisha ya kwamba hatamsaidia, si hata yeye angekufa. Mpendwa, kuna nafasi ambayo unafaa usimame ili kizazi chako kisiangamie. Kama ni kusimama katika pengo kwa ajili ya jamii yenu, simama na usichoke. Bwana asifiwe. Maana yale ambayo yapo yatakapokuja katika maisha yako, hata wewe hautaepuka. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mama alifika kwa huyu Daudi, na maana alikuwa mama mwenye heshima, alianguka mpaka kifudifudi, na hakuna nguvu zilizoko zaidi ya kunyenyekea. Bwana asifiwe. The power of being humble. Katika maisha yako tafuta hii. Bwana asifiwe. Jifunze tu kuwa mnyenyekevu. Kuna mambo yanabadilishwa pasipo kutumia nguvu, lakini mtu mnyenyekevu. Wakati mwingine nikafundisha wamama ya kwamba Pastor Maina anaweza shindwa kuinama chini ya hiyo meza, maana nafasi yake si ya kunyenyekea. Akifika kiwango cha kunyenyekea mahali ambapo anastahili, anaweza akainama. Lakini wewe, maana mama umeumbwa na Mungu kutoka mwanzo ya kwamba uwe mtiifu. Mtiifu mwisho wake ni nini? Unaweza kuwa mtiifu na ukose unyenyekevu, si inaambatana? So wewe mama, leo hii ukiamua kutoshea kwa hii meza chini, ai, hata itagharimu nini? Kama unataka kitu kipatikane baada ya wewe kuinama, ai, utainama na hiyo kitu itapatikana. Bwana asifiwe. Maana sehemu yako, nilikwambia mama akiingia kwa Mungu anabadilishana. So hiyo haitajalisha jinsi ulivyo, lakini maana wewe ni mama umebadilishwa na system ya Mungu, unajua nafasi yako ni kutii na kutii mpaka ninyenyekee. So hiyo haina Mama huyu akajilaza kifudifudi na akamsihi huyu Daudi. Hicho tu kitendo cha kuchukua tu hatua na kuenda kusimama katika pengo kwa ajili ya nyumba yake, mambo yalibadilika na nyumba yake haikufa, ila mume wake huyu yeye ndiye aliyeangamia peke yake. Mpendwa, una sababu ya kusimama katika nafasi ya kuwa wokovu katika nyumba yako. Bwana alikuwa akinisaidia kwamba sisi tumebeba Yesu na Yesu ndiye Mwokozi. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Huyu Mwokozi akiwa ndani mwetu, so popote ambapo panahitajika tulete wokovu, hiyo nguvu, hiyo uwezo tuko nao. Bwana asifiwe. Maana yeye aliye ndani mwetu ni hiyo wokovu. So ni wewe kuchukua nafasi ya kuendelea kuongozwa na hiyo wokovu ili ulete wokovu katika taifa tulilonalo. Bwana asifiwe. Abigaili alileta wokovu katika maisha ya nyumba yake. Leta wokovu katika kizazi chako. Jua yale ambayo yanakuzunguka ili kwamba yasikusumbue. Mama huyu mpaka kiwango ambacho maandiko yanasema ya kwamba aliporudi na akapata huyu mzee wake anasherehekea katika vileo, akajua hii si nafasi ya kumweleza. Si unaona alikuwa amemsoma vizuri, amemjua vizuri, amemfahamu vizuri. So haikuwa sababu ya yeye kushindilia hapo mambo yaharibike. Lakini Biblia inasema ya kwamba alilala the following day. Hapo ndipo alijua wakati umewadia nimweleze yale ambayo niliyafahamu. Wapendwa, kuna mambo mengine jinsi ambavyo umeongea pamoja na Mungu wako na umesaidiwa na huyu Mungu, utapeleka mambo yako kwa huyu Mungu, uachane na watu. Bwana asifiwe. Maana umefahamu ya kwamba msaada wangu uko wapi? Kwa Mungu. Unajua ukieleza huku jawabu haitapatikana. Kwanza ndio moto utawaka. Mpendwa, kuwa na hekima ya kujua majira na nyakati. Bwana asifiwe. Hii inahitajika nifanye wakati gani? Hii inahitajika niseme saa ngapi? Hii inahitajika nimwambie nani? Sio kila kitu cha kusema wapi, nani, ona. Jua majira na nyakati. Ikifika ni majira ya kunyamaza, wewe nyamaza. Ikifika ni majira ya kuitana huku wewe itana. Ikifika ni majira ya kuongea, ongea, lakini kwa njia ya unyenyekevu. Bwana asifiwe. Na unaposimama katika nafasi ya kuwa wokovu, wokovu utapatikana. Bwana ainuliwe. Wewe ni mwokozi, okoa. Kazi ya mwokozi ni kufanya nini? Ni kuokoa. Okoa. Kuna mambo mengi yameibwa na shetani, kuna mambo mengi hayaenendi vizuri. Ni wakati wa mama kusimama. Kuna mama anaitwa Debora, huwa ananifurahisha. Maandiko yanasema ya kwamba njia zilikosa watu, hata maliwali walikosa Israeli. Si ndio hivyo ndivyo Biblia inavyosema? Hadi mimi mama nilipoinuka. Mpendwa, umekaa chini sana, umeangalia mambo sana, umehuzunika sana, umelalamika sana. Wakati wako umefika, inuka, mambo yabadilike. Simama katika nafasi yako na Mungu akupitie wewe, atimize kusudi la Mungu. Mpendwa, ninapomalizia, ninaomba ya kwamba jua nafasi yako, ya kwamba wewe ni mama. Leta uhai, leta chochote, hata yale ambayo yamekufa unaweza ukaya revive, maana wewe ndiye Mungu ameaminia ulete yote yaliyo hai katika maisha yako. Wewe mama, elewa ya kwamba wewe ni msaidizi. Haijalishi utakuwa wapi, haijalishi msaada utakuwa wa aina gani, kwa kile ambacho Mungu amekuwezesha kukifanya kwa wakati huo, fanya. Yeye Mungu anajua kulipa. Bwana asifiwe. Jua wewe ni mzalisha, mzalisha anayemcha Mungu, mzalisha mwenye anamwogopa Mungu, yuko tayari kutimiza amri za Mungu ili kwamba Mungu anakihitaji kwa wakati huu. Jua ya kwamba nafasi yako wewe ni mwokozi. Okoa yale ambayo yako katika hatari. Usiangalie tu tena, usilalamike tu tena, usihofu tu tena, usihuzunike tu tena, lakini ni wakati wako wa kuinuka. Usimame katika pengo, umwambie Bwana, hii imetosha. Umwambie Bwana, kuja sasa ubadilishe hali hii. Umwambie Bwana, sasa nimesimama katika pengo. Ni kweli kuta huu umebomoka. Bwana, njoo unisaidie kwa uwezo ambao umenipa, nisimame katika huo mwanya ili kwamba niweze kujenga ukuta. Ni nafasi yako mama kusimama. Ninaomba tusimame, tumwambie Bwana siku hii ya leo, tusaidie kuzijua nafasi zetu, na ukishatusaidia kuzijua, tusimame ili kwamba tutimize kusudi lako ulilosababisha tuwe sisi kina mama. Mwambie Bwana akusaidie kujua nafasi yako na uwezo alioweka ndani ya moyo wako, akusaidie kuweza kutekeleza majukumu ambayo Bwana amekuaminia. Thank you, King of Kings. Tunakushukuru Mungu mwaminifu. Tunakupa sifa wewe uliye Bwana unayeweza yote katika maisha yetu. Asante kwa mchana huu wa leo. Umenena na mioyo yetu ya kwamba Bwana umetuaminia nafasi nyingi katika nafasi zetu kama kina mama. Bwana tunakushukuru Mungu wetu, maana unatusaidia, unatuwezesha katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tutasimamia nafasi zetu ili kwamba tuweze kukutukuza, tuweze kukupendeza. Watu wengi Bwana waje kwako, nyumba zetu zisimame, watoto wetu wathibitishwe na wewe, kazi ya mikono yetu ibarikiwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa milele, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo unasaidia kila mama aliye katika nyumba hii ya kwamba anasimama katika nafasi yake, hatalalamika tena, hatajidunisha tena, hatajidharau tena. Jehova, katika jina la Yesu unaleta mwanzo mpya ndani ya kila moyo, unaleta mwanzo mpya katika nafsi ya kila moja. Bwana, tutakujua wewe, tutakufahamu wewe na yale ulio na uwezo kutenda ndani ya mioyo yetu, na Bwana tutakutumaini wewe. Maandiko yanasema wale wanaokujua wewe Bwana watafanya milipuko. Hivyo ndivyo tunaomba katika kizazi hiki ya kwamba tutafanya makuu, maana tuna wewe Mwokozi ndani yetu, tuna wewe msaidizi Roho Mtakatifu, tuna wewe nguvu zetu maishani, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa milele, maana tunapokucha wewe unasema ndio mwanzo wa hekima. Jaza hekima ndani ya mioyo yetu ili tusimame katika nafasi zetu, na wewe Bwana ujitwalie utukufu. Tubadilishie majina mchana huu wa leo, tutoke katika Bwana majina tuliyojipatia kutokana na hali tunayoyapitia, hali ambazo Bwana zimetusonga, Bwana zimesababisha tuwe na uchungu, zimesababisha tuwe na malalamiko, zimesababisha Bwana tukose kutenda mapenzi yako. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, badilisha hali zetu mchana wa leo. Bwana, tupe majina mapya ya kwamba sisi ni wazalishaji wanaokucha wewe, sisi ndio wale watakaoleta wokovu, sisi tutaachilia msaada umeweka mikononi mwetu, na wewe Bwana utaishi kutukuzwa. Asante Mungu mwaminifu, pokea sifa za mioyo yetu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen, amen. Nasema Mungu awabariki. Mchungaji, Mungu akubariki kwa kunipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu haya. Bwana akawatende mema. Naomba salamu nikirejea kwetu. Asanteni. Mungu awarejeshe katika nafasi.
Amen. Amen. Tushangilie mchungaji.
Za Samsoni.